Yeah, welcome back again to DNTV. My people, Geoffrey Mosiria ameweza kutolewa kwa ile kiti yake ya environment pale Nairobi County. And so, watu wengi wameweza kusema tu Geoffrey Mosiria alifanya hivi na hivi, vitu mingi. Lakini Johnson Sakaja, the governor of Nairobi County, ameweza kureveal the truth. Why? Kwa nini aliweza kutoa Geoffrey Mosiria kwa hiyo kiti yake ya environment? Lakini before tuachie video, according to me my people, Geoffrey Mosiria ni kama That is my opinion. Msiende ati kusema ati oh, ati amesema hivi. No, that is my opinion. Ni kama Geoffrey Mosiria alisalitiwa na hawa hawa matajiri anaendanga kuvuruga hizi maklab kubwa kubwa nini nini. Na unajua tu Kenya watu wangu. We know Kenya, corruption imejaa vitu mingi. And so hawa watu kama mlikuwa mnajua vizuri Geoffrey Mosiria, kama mnafuatilianga Geoffrey Mosiria, kuna mavideo kadhaa kadhaa hapo hivyo anaendanga kwa hizi maklabu kubwa kubwa, anawaambia wazime hiyo doba, hiyo nini, hiyo sauti ya nyimbo nini, na anafunga hizo klabu. Alafu siku hizi hizi vitu zimeongezeka sana. Ni kama hawa watu, nimesema aje, ni kama, not the truth, it's according to me. Ni kama hawa watu walienda kwa Nairobi governor, that is Johnson Sakaja, wakaongea ongea na yeye nini nini, mambo ikakuwa live, ikabidi Geoffrey Mosiria atolewa hapo. And so my people, to be honest, Geoffrey Mosiria alikuwa anafanya kazi mzuri sana. Alikuwa anafanya kazi mzuri sana. If you hate Johnson, if you hate Geoffrey Mosiria, you are sick. Alikuwa anaokolea watu kwa ground, yani anafanya vitu mingi. Kama uko kwa streets, yani nimeona akiokolea wamama, wazee, wale wa rasta, yani ana change life yao kabisa. And so my people, subscribe, hit the notification button. Acha tuwachie video ya Sakaja, au sio?
Wananchi wengi wanasema Geoffrey Mosiria is doing a good job. Are you aware?
Of course, he's my chief officer. I'm very happy with him. I'm happy with all my chief officers. Na yeye anajituma, anajituma kabisa.
Why not promote him
To what?
to mtu ambaye anapata salary kubwa?
He's effective where he is.
Because I see that guy at night.
Yeah. You know, and now
Yani hakuna you don't reward competence.
no, you reward.
Sakaja.
There are many ways to reward, but sasa ni kama mtu anaendesha basi vizuri, umpromote akuwe sasa anaendesha ndege or something.
Kwa sababu at times namuona akiwa harassed.
Lakini basi ndio inahitajika. No,
And he's justified. Ameenda mahali, things.
yeah, no, he's a good officer. He's a very good officer. Ni kijana wangu, ni kijana nimekuwa naye tangu akiwa kwa university sono. You know, I mentored many of them when I was a student leader. Kisha alikuwa kwa county, by the way, alikuwa kwa county ya Nairobi under Governor Sonko at a very junior position.
Okay.
Very junior. Na mimi nikamu-identify. After the campaign, I gave him, aliruka sijui how many levels. He was a junior officer at Pumwani. Now he is a chief officer. That is a good promotion. And when something is working, you don't stop it. You let it continue.
You don't promote to incompetence.
You don't promote to the level of incompetence. No, he's very competent.
Sasa
Hata leo amenirepresent kwa mkutano ya mambo ya Nairobi Rivers. He has a good team behind him. Because also Nairobi is not a one-man show.
By the way, hiyo Nairobi River umefikisha wapi?
Ah, inaendelea mzuri.
Kusafisha.
Ah,
Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba kwa nini usianze huko Udere?
yo.
Ati unaanza tu hapa tu.
No, I mean, si ni professionals that advise us on what to do.
Okay.
Because.